Point ni zaidi ya habari.
Ile issue ya kunawa kila mahali, tusisogeleane, kuna mambo mengi ambayo ya kijamii ya sisi tuliyozoea ya pamoja au kwenye sherehe tusikutane, yanasumbua hapo. Lakini pia kuna kupoteza watu wa karibu yako waliopata na madhara. Lakini pia hata wale waliokwisha pona wakirudi nyumbani bado kuwa na wasiwasi kwa na wale watu. Sasa haya yote nilosema, afya hii inaingia wapi? Kama nilivyosema mwanzo, si yanasumbua kwenye sehemu za shughuli zetu za kila siku. Kwa kuna hali ya uoga, tunaita anxiety. Uoga unaweza ukapitiliza kabisa. Tuliona wengine unapata dalili hata kama hujaumwa, zile dalili unapata hata kabla kwa sababu unaogopa. Lakini hata wale waliopona pia unakuta japo amepona anaona bado labda ataumwa tena. Tuna depression ambayo ndio sonona. Depression ni kupoteza watu walio karibu yako. Huwezi kwenda kazini kufanya shughuli zako za kila siku kwa sababu serikali ilitahidi kutoa elimu ya vya kutosha wakati tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida, ili tuwe tufanye kazi zetu kama kawaida. Ndio hiyo tunalinda afya ya akili. Uweze kukaa na familia yako, uweze kufanya kazi zako, uweze kufanya maisha yako yakaendelea. Lakini na ugonjwa pia kama na tahadhari ya ugonjwa. Kwa sababu ukiingia kama nilivyosema mwanzo, afya ya akili tutaleta watu wengi kuumwa na kupata changamoto.